Sasa pamoja na kuweka jiwe la msingi kwenye kiwanda hiki muhimu, yako mambo ambayo mengine yamesemwa hapa na mengine nitaongeza na ya kwangu ambayo ningependa kuyatilia msisitizo. Sasa la kwanza limesemwa na Mheshimiwa Sanga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu na mbunge maarufu sana wa Makambako, juu ya hii mitambo ambayo nimekwenda nimeiona imekaa kwenye maboksi kwa miaka 2 bila kufungwa. Nadhani nianzie na hili. Kwa jambo la kwanza nimeagiza leo tarehe ngapi? Leo tarehe 26. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya na MSD yako, kabla ya tarehe 30 mniletee taarifa ya kina juu ya jambo hili. Tumeelewana eh? Kabla ya tarehe 30 niletewe taarifa ya kina. Kwa nini mitambo hii haijafungwa kwa miaka 2? Hoja za CAG ni nini? Mmezijibuje? Zipi zimebaki na lini zinaisha? Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini nataka keti, ninataka nisisitize maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya. Shughuli za uzalishaji katika kiwanda hiki ni lazima zianze itakapofika tarehe 1 Januari 2024. Kwa ndugu wananchi wa Idofi, nataka niwahakikishie kiwanda hiki hakitoki hapa. Kiwanda hiki kitabaki hapa, kitazalisha dawa, vifaa tiba, vitendanishi kutoka hapa Idofi. Hizo changamoto nyingine ni za kiutendaji, zishughulikiwa mara moja. Nafikiri tumeelewana. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa pia nione keti tu, yako mengi yatakuja upande wako, weka usikilize. Kwa hiyo ningependa kuona mkamilishe pia, sijui mnaita upembuzi, sijui mnaita nini. Ningependa nione kiwanda hiki kinaanza kuzalisha bidhaa nyingine zaidi, maji ya tiba. Tena we ni daktari, daktari wa binadamu. Naibu Waziri TAMISEMI bahati nzuri yuko hapa na ni mtoto wa mkoa huu, naye ni daktari. Kwa hiyo muhakikishe bidhaa nyingine zizalishwe hapa, maji tiba, vitendanishi vya maabara, kwa kutumia miundombinu ambayo iko hapa ili tuweze kuongeza tija. Lakini ninaitaka pia ile kampuni tanzu ya MSD inaitwa nini? MSD Medipharm Manufacturing Company Limited. Mzingatie misingi ya kibiashara ili muweze kujitegemea katika uzalishaji kutoka kwenye kiwanda hiki na viwanda vingine.
Nimefurahi sana nimemwona General hapa, maana nilipotembelea bohari ya dawa kete tu jana, nilitembelea bohari ya dawa tarehe 21 Juni mwaka 2021 na agizo langu lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo narudia tena, natumaini nalirudia kwa mara ya mwisho, mkae. Kwa hiyo muhakikishe mnazingatia misingi ya kibiashara.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya. Na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.